Kinachoendelea sasa hivi mitandaoni ni shows za wasanii ambazo zimetoka kufanyika weekend iliyopita, lakini pia siku mbili hizi naweza nikasema hivyo. Sasa ndakuelezea kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwa upande wa Afrika. Sasa Burna Boy pia ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa na show kubwa iliyofanyika pale London Stadium, akiwa na vibe la kutosha uwanjani, kwa sababu uwanja alioperformia ulikuwa una uwezo wa kubeba watu zaidi ya 80,000, na hao ndio watu ambao walijaza hichi kiwanja pale Uingereza. Sasa ukiangalia the way reaction ya watu kabla hata ya Burna Boy kupanda uwanjani, unaweza ukaona kwamba huyu jamaa tayari ameshavuka levels za kuwa msanii wa kuitwa kwenye show ya uwanja mdogo. Yani utakuwa unamuonea sana, lazima uandae. Kwa mfano akija labda Tanzania, hauwezi ukasema umuite kwenye clubs tu, lazima umuite kwenye kiwanja kikubwa ili aweze kutengeneza pesa ambayo ana deserve kulipwa. Sasa kitu ambacho Harmonize amekiposti kwenye Insta story yake siku ya jana ni inspiration. Amekuwa inspired na Burna Boy na anashangaa. Kama unakumbuka pia Harmonize na Burna Boy walisha kufanya ngoma. Walikuwa washikaji by the way back in the days, though ilikuwa sio ushikaji wa ukaribu sana, lakini mpaka ukiona watu wamefanikiwa kufanya ngoma basi walikuwa na ukaribu fulani. Sasa Harmonize akaja kuposti hii clip ambayo inamuonyesha moja kati ya shabiki, I think alikuwa akirekodi huo uwanja ambao Burna Boy alikuwa akitumbuiza hapo. Akaandika, "Personally I don't know Burna Boy now cause he's no longer Oluwa I know. Congrats champion. This is, I mean, akasema this shit is too scary." Akawa amesema, "How is this possible?" Ye Harmonize binafsi anashangaa kwamba hii kitu inawezekanaje kujaza watu 80,000 kwenye uwanja mmoja kwa ajili ya kuona msanii mmoja. Imagine, huu ni Burna Boy peke yake ameenda kutazamwa hapa. So unaweza ukaona kwamba kweli hii level ni kubwa ambayo sidhani kama inaweza kawa rahisi kwa wasanii wetu kufikia, kwa sababu ni kazi kubwa unatakiwa ufanye. Na kama Harmonize alivyosema hapa, "How is this possible?" Imewezekanaje? Yani inawezekanaje kujaza watu wote hao kwa ajili ya mtu mmoja? Ingali ya kuwa wao tu Tanzania wanaweza kafanya show na watu hata 1,000 wasiweze kuhudhuria. So hichi ni kitu ambacho kina trend, na kwa Harmonize tunafahamu ametangaza kwamba atakuwa na tour yake nchini Marekani. Ameweka wazi kwamba atakuwa Miami pale na amewataarifu watu kwamba hatakuwa peke yake this time around, atakuwa na mpenzi wake kwa sababu he is no longer single. Aliandika, "My USA tour start August 29 Miami. I can't wait. This time I'm no longer single. My baby will be there with me. The whole tour. So ladies, just come and meet someone." Akawa ameandika, "After one show in Miami, then nitaenda Canada." Akiwa na maana then I will jump to Canada. After that atakuwa amerudi USA kwa kuperform show ambayo itafanyika Arizona, DC, LA, New York pamoja na maeneo mengine ambayo atafanikisha kwenda kutumbuiza kwenye tour yake hii ya USA. So tutarajie labda Harmonize pia ataweza kuja na utofauti kidogo, kwa sababu last time tunakumbuka watu walikuwa wanasema wanaenda kufanya show kwenye clubs wanakuwa watu 20, 15 ndani ya club. So tutatazama sasa hivi, je, Harmonize kwa hits alizozitoa, je, ukubwa wake umeongezeka ama bado anatakiwa kufanya kazi kubwa? Niambie kwenye comment section, wewe kumuona Harmonize akienda zake Marekani ni mapema sana kwenda kufanya show ama ni vizuri kwenda kujitangaza, as tunaona wasanii wengine wafikie levels kama wakina Burna Boy wanaenda kujaza viwanja vya watu 80,000 ndani yake? Nipe maoni yako hapo chini. Mimi ni Tolil CK Papi wa moto kabisa.